Unajua Mwanza kama Mwanza tulikuwa na timu moja inatisha sana.
Ndio.
Tunawazungumzia Pamba.
Ndio.
Walikuwa wanatisha sana.
Sawa.
Wewe nitampa mic. Ah, hiyo sawa.
Ionekane.
Sawa. Tukizungumzia Pamba ni timu ilikuwa inatisha sana Mwanza.
Ndio.
Na sio Mwanza tu, Tanzania.
Sawa. Ndio.
Yaani wewe ukiwa kama mzee wako ulivyo hivi, tunataka utuambie jina lako nini, nani, mtazamaji anayekuangalia kufahamu, unaifahamuje Pamba?
Ndio.
Na Pamba ilikuwa aina gani?
Sawa sawa.
Ukisikia Pamba enda kucheza, ulikuwa unapata mkali gani?
Sawa. Sawa sawa. Mimi kwa jina langu mimi ni Hamisi Suleiman Kantu. Ni mzaliwa wa Tabora lakini nimekulia Mwanza hapa. Nimeingia Mwanza hapa tangu mwaka 72. Kwa hiyo timu ya Pamba mpaka inaanzishwa timu ya Pamba mimi niko Mwanza hapa. Kwa sababu hii timu ya Pamba ilikuwa ni Lint and Seed Marketing Board. Ilikuwa inashughulika na mbegu za pamba.
Sawa.
Hii Pamba imeanzishwa, kulikuwa kuna timu nyingine Cop United ambayo ndio iliwahi kuwa mshindi wa pili mwaka 67. Ilikuwa mshindi wa pili baada ya Cosmopolitan kuchukua ubingwa, mshindi wa pili akawa ni Cop United ya Mwanza.
Ubingwa. Na Pamba akamaliza kwenye msimamo wa ngapi?
Pamba alikuwa hayupo duniani, alikuwa hayupo Pamba.
Sawa.
Pamba kaanzishwa mwaka 72 na wachezaji wa kwanza wakiwa ni kina nani, kina Posi. Unaona. Baadaye ndio wakaenda kufuatwa kina huyu nani huyu Mwakatika, walikuwa wachezaji wa Pamba ya Kigoma, wakaletwa hapa.
Sawa.
Wachezaji wengine walitoka Ujenzi Kigoma, wengine walitoka nani Uvinza. Ndio waliofanya Pamba mpaka ikawa Pamba juu kabisa. Wachezaji wengine wakina Mwinda Ramadhani wakiwa ni wachezaji wa Pamba. Kwa hiyo Pamba naifahamu vizuri.
Mechi gani ambayo mpaka sasa hivi iko kichwani mwako hauwezi ukaisahau ya Pamba?
Mechi ya Pamba iliyokuwa mpaka sasa naikumbuka ni mechi iliyochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba mwaka 84, 88 au 85. Walikuwa wanacheza Pamba na Simba. Simba akina nani George Kulagwa, kina Martin Kikwa. Huo ulikuwa ni mpira ambao sitausahau kwa sababu kwanza kulikuwa kuna mvua. Mvua inanyesha, watu hawatoki kiwanjani, wanaangalia mpira. Na mchezo ulikuwa ni 1-1, walitoka 1-1. Huo mchezo naukumbuka sana.
Ilikuwa ya moto. Ulikuwa wa moto sana.
Mpira ulikuwa mzuri sana kwa sababu wachezaji walikuwa wanacheza kwa ufundi, sio kwa kutumia madawa kama vile mnavyosema watu wanatumia madawa. Madawa kwenye mpira hakuna bana. Madawa ya kujenga tu wewe upate morali ya kuweza kucheza mpira, lakini mpira hakuna madawa. Kama kuna madawa labda, lakini mimi sidhani kama kuna madawa. Kama kungekuwa kuna madawa kusingekuwa na kocha.
Sawa.
Kwa jina mimi naitwa Jumaa Richard Masanja, ni mkazi wa kata ya Igogo, mtaa wa Bugando, lakini maeneo haya niliyopo ni kata ya Pamba, mitaa ya Bugarika Kusini na A hapa.
Sawa.
Lakini jinsi mwenzangu alivyozungumzia Pamba, ninavyoifahamu mimi Pamba ambaye ilikuwa moto kabisa, moto ilikuwa ni ya Ansebaru ya Shelisheli na Pamba hapa, golikipa akiwa Madata Lubugisa, namba 2 akiwa ni Mwakalebela, nambari 3 huku George Gore, nambari 4 nambari 4 Deo Mkuki, nambari 5 George Masatu, nambari 6 Nico Bambaga, nambari 7 kule akapiga Bea Simba, nambari 8 Masha, nambari 9 Hamza, nambari 9 ni Fumo Felician, nambari 10 kuna kijana anaitwa Hamza Mponda, mtu wa kulainika hivi, nambari 11 Teze John.
Wacha.
Wewe, ilikuwa moto hiyo timu. Ninavyoikumbuka mimi. Yaani mpira ule ulipigwa wakati huko Radio Tanzania Dar es Salaam, alikuwepo mtu mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Dominic Chilambo. Alikuwa akimuuliza Charles Hilary kule Dar es Salaam, sijui ilikuwa inacheza sijui Simba na timu gani, lakini mimi nakumbuka huko alikuwa anasema tu tupi salindanda wanakaweka mo wanaweka goli la tatu. Alihesabu mpaka koromeo likaisha mpaka magoli 12, hatukuamini.
Timu ile tulipoenda kucheza nao kule tena Shelisheli, tuliipiga magoli 5. Jumla yakawa magoli 17. Hiyo Pamba hiyo ndio tunayoitafuta kwa sasa hivi irudi. Na bahati nzuri mkuu wa mkoa ameichukua. Ninaomba mkuu wa mkoa pamoja na management yote, hata kwenye biashara hizi ambazo wanafanya leseni na nini, hata wakiweka shilingi 2, wakaweka shilingi 1 kwenye mafuta petrol station, wakaweka shilingi 1, shilingi 2, tutapata yale maokoto ya kuweza kuisababisha Pamba iende juu zaidi.
Sawa. Sasa mzee wangu, hiyo mechi nahisi uliishuhudia kwenye redio tunaizungumzia hiyo.
Pamba na Anse Balu ilikuwa kiwanjani.
Uko kiwanjani. Tukiachana na Pamba sasa, soka letu la tunakwama wapi kuwa na ligi na timu kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi kwa mkoa wa mji wa Mwanza ndio unatuumiza.
Ndio. Kwa mji wa Mwanza ubinafsi.
Tufanye nini sasa kama we mdau na mpenzi wa Pamba na mpenzi na mdau mwanamchezo wa mkoa wa Mwanza, tufanye nini? Labda maoni yako yanaweza yakatutoa tongo tongo yakatupeleka sehemu nyingine. Unamwambia nini mkuu wa mkoa ambaye ameamua kujitwisha hili jukumu sasa?
Kwa mambo aliyoweza kuyavaa mkuu wa mkoa ni sahihi kabisa, inawezekana kama ataiendesha yeye mwenyewe bila kushirikiana na watu. Unajua ubinafsi ni kitu kibaya sana. Ubinafsi ni kitu imeua kila kitu. Isingekuwa Toto ingekuwa ipo, Pamba ingekuwa ipo, RTC ingekuwa ipo, Kopu ingekuwa ipo, lakini ubinafsi ndio umefanya timu zote zife.
Sawa.
Timu zote zimekufa kwa sababu ya ubinafsi. Viongozi waliokuwa na timu basi wao hawawajali wale wachezaji ambao ndio wanafanya timu iwepo. Usipowajali wachezaji, watakao kucheza ni kina nani? Utacheza wewe? Viongozi hawajali wachezaji. Na mchezaji wa mpira ajira yake ni mpira.
Sawa.
Sasa kama hapati pesa ataendelea kucheza mpira?
Hapana.
Atakwenda kwenye kurusha mitumba basi. Apate pesa.
Sasa tukiachana na hilo, leo Yanga anatupa kata yake kwenye mashindano ya klabu bingwa. Unazungumzaje mechi ya leo mzee wangu?
Mechi ya leo ni ngumu kwa sababu tuko ugenini. Yanga iko ugenini. Lakini pamoja na hayo yote tunachotarajia ni kwamba Yanga kama ishinde au itoke sare, hapo ndipo itakuwa imeanza vizuri Kwenye mashindano.
Kwenye mashindano.
Itakuwa imekaa katika nafasi nzuri kabisa. Ishinde au itoke sare, isiruhusu kufungwa
Wewe ni mshabiki wa Yanga?
sana kabisa kabisa.
Lia lia. Sawa.
Mpaka watu wananiita mimi Hamisi Yanga.
Hamisi Yanga.
Ndio wanavyoniita hivyo. Wengine wananiita Mzee Yanga, ndio jina langu linalojulikana mjini pote, mji wote wa Mwanza hii wananifahamu hivyo.
Mji wote wa Mwanza wanamfahamu ni Ali Yanga.
Hamisi Yanga.
Hamisi Yanga. Bro, habari yako?
Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Athmani Charles.
Wewe ni mwana Yanga, mwana Simba?
Mimi ni mwana Simba babu.
Mwana Simba.
Yeah, mimi mwana Simba.
Una mechi kesho unacheza na ASEC Mimosas.
Ndio.
Leo Yanga anacheza na Belouizdad.
Ndio.
Una maoni yapi kwenye hizi mechi za klabu bingwa?
Hizi mechi ni mechi za kimataifa.
Sawa.
Halafu ni mechi ambazo ndizo tunaanza, si ndio? Za makundi. Ndizo zinatupa mwelekeo wa kule tunakotaka kwenda. Kwa upande wa Yanga siwazungumzie vibaya. Kikosi chao kiko vizuri sasa hivi, lakini pia ni kipimo mojawapo cha huyu kocha ambao anaye. Kwa sababu timu wanaenda kucheza nayo sio mechi, sio timu ndogo, ni mechi kubwa. Kwa hiyo wajipange vizuri. Kama watashinda itakuwa ni jambo jema, kwa sababu itawapa pia, watapata confidence kama wachezaji na wao kwa ujumla kwa ajili ya mechi zinazokuja. Lakini kama watapoteza wajiangalie sana. Mimi ninachowaombea wafanye vizuri basi, kwa sababu hao ni ndugu zetu hawa.
Anachowaombea ndugu zetu wanaanga wafanye vizuri na kesho wana Simba wafanye vizuri. We ni mdau wa michezo, ukiachana na kuwa mdau wa Pamba, na pia we hapa Tanzania una upande wako wa pili. Mtazamaji anayekuangalia anaweza ajue sasa kwamba mzee Jumaa, mimi napenda kuita Sultani, upande wako wa pili hapa ni Simba au Yanga?
Nikitoka kwenye mkoa huu wa Mwanza, nikiwa kwenye mkoa huu wa Mwanza mimi ni Pamba. Lakini nikitoka kwenye mkoa huu wa Mwanza nikaenda kwingine, mimi ni mnyama lia lia. Hunitoi kwenye Simba yangu.
Nawaombea mazuri wana Yanga kwa sababu wanacheza mchezo wa kimataifa.
Wa kimataifa.
Siombei vibaya kwa timu hiyo, kwa sababu hata mama anapotoa yale maokoto yake kuwapa timu ya Simba na Yanga, huwa haangalii hii ni pesa ya mwana Yanga ama hii ni pesa ya mwana Simba. Huwa anaangalia hii ni pesa ya mwananchi wa Tanzania anayetoa kodi yake na kuwapa Yanga na Simba. Kwa hiyo hata na mimi pia kama mwanamichezo, ninachoweka mbele zaidi ni michezo iweze kupanda mbele. Sisi tulipokuwa tukienda Misri tukikutana na Piramidi, awe Simba au Yanga, tunarudi hapa matano manne.
Manne.
Lakini juzi tumecheza na National. Hapa tumetoka 2-2 na kule tumetoka 1-1. Kwa hiyo mpira wa Tanzania umeshakuwa. Kwa hiyo hata mchezo wangu ninaopambana kesho na ASEC Mimosas, nikiangalia kwa uzuri, mwaka jana hawa tuliwapiga goli 3 hapa. Lakini kwa mwaka huu tena ninaweza nikasema goli 2 hawatapungua.
Hawatapungua.
Lakini kama viongozi watakuwa makini wa Simba, wasipokuwa makini wa Simba tunaweza tukaadhirishwa hapa hapa kwa Mkapa. Wakiwa makini wa Simba tunaipiga ile ASEC Mimosas hapa kwa Mkapa. Nawaombea Simba na ninawaombea wanayanga. Mimi na huyu tukikutana naye, jina walilonalo hawa ni Otopolo, na hili jina haliwezi likafutika kwa wana Simba. Lakini yule bwana alipotoka kule akatuita sisi Simba mnyama, lile jina lao halijakolea kidogo kama sisi tunavyowaita hawa Otopolo. Hata ukirudi kwake utamsikia anavyotetemeka tu, sasa anajiita Hamisi Yanga.
Yeah.
Ni utopolo mkubwa.
Ngoja nimsikie.
Hebu msikilize.
Eti wewe ni mtopolo mkubwa.
Hayo ni maneno yake. Hayo ni maneno. Hawa tunawaita nani? Tunawaita makolo. Makolo. Hawa ni makolo hawa. Hawana lolote, makolo hawa. Asikwambie kwamba sisi tunawaita makolo hawa. Hawana makolokolo, yani makolokolo yasiyokuwa na maana, makolokolo hawa. Ni makolokolo.
Wamesema nyie ni makorokoro ambayo hayana maana yoyote.
Unajua spare za magari. Spare za magari na spare za ujenzi wa nini?
Ndio. Wa manyumba ni.
Wa majumba. Walishindwa tu kutuita hivyo. Sasa yule alio bandika ile jina, baada ya kusema spare, yeye akasema makorokoro. Kwa hiyo na sisi ile makorokoro tunaweza tukasema spare za magari, spare za baskeli, spare za nyumba, mabati na nini na kila kitu. Ni jina zuri. Sasa utoporo waulize lina maana gani?
Maana utopolo.
Tereza hapo kwa.
Eti utopolo maana yake nini?
Anajua yeye, mimi sijui. Mimi najua makolokolo ni mavitu ambayo hayafai. Makolokolo ni mavitu ambayo asiwaambie kama ni spare. Makolokolo ni vitu ambayo hayafai kabisa. Kwa kitu chochote hayafai, makolokolo hayafai.
Si umemwona? Hana cha kusema utoporo. Hata ukikuta yale, naweza tukasema kwa lugha nyingine, matope yaliyoharibika sana yananuka, unaweza ukawa unafika unafari, ndio Yanga hiyo.
Ndio uto.
Hata ukienda soko kuu ukakuta yale mauchafu yale yaliyorundikwa pale, alafu ya mainzi kibao, ukifika bora unafanya utoporo.
Bwawa ambalo linaelekea kukauka maji.
Ndio hawa. Bahati nzuri tu mwaka huu wameonekana na wenyewe kidogo wapo, lakini kimataifa sisi
Baada
Baada ya kutusha mzigo, ule mzigo uliotwisha ule hawana pa kuutulia.
mzigo ga?
Sasa huo mzigo si ni madeni babu? Huo si madeni, tunalipa.
Madeni nani anadai? Nani anadai? Nani anadai?
Tunalipa madeni.
Anadai nani?
Hatukudai.
Nini unadai?
Tunakudai 6-1, tunakudai 5-1. Haya ni madeni, mnalipa madeni.
Huu mzigo uliotwisha huna pa kuuweka.
tunamdai 5 bila mara mbili,
5 bila.
Hiyo 5-1
Ni
tunamdai
huna pa
madeni.
4-1 4-1.
kuiweka, huna pa kuiweka.
Mwaka 1938 huyu tulimpiga goli 19.
Hana pa kuiweka. Huo mzigo mzito mpaka msemaji wao amesema hivi, tunaomba kesho tuwafunge wale ASEC ili tupunguze wimbi la mzigo tuliotusha na hawa mabwana.
19 na kile na zile sita tukapiga na zile nne tukapiga, unakumbuka? Tulipiga 5, tulipiga 3, tukampiga 9.
Aya.
Mheshimiwa, hawa mwaka 1938 kabla wao hawajatupiga 9, sisi tuliwapiga hawa 19, 19 bila.
5. Tukapiga 6 kwa 5 kwa 4 zote.
Ndio wao sasa mwaka huo huo wakaja wakatupiga goli 9, lakini hawajavunja rekodi ya Simba.
Huo mpira boiko Matisango bado yupo Matisango.
Kuna 6 bila,
Bado.
1, 2
kuna 5 bila, kuna 4 4 4 4 mara 2 1.
Na 5 6.
Hawajavunja rekodi hii ya kwenye hii 5 na 5-1, lakini
Hawa mabwana wameshawahi kucheza dakika 45.
wamevunja.
bado ni washamba. Sisi miaka yote hiyo tuliocheza hatukuweka mabango. Mtu yoyote mshamba utamuona anaweka mabango barabarani, nimefunga timu kubwa.
Sasa hata mabango. Ila wao wanaweka mabango.
Timu iliyopo ni kubwa huko.
Hawa leo kufika Alafu
Hao wanaweka kimbia uwanjani.
Tumefikia tamati, maana mzozo uliopo hapa ni mkubwa sana, hatuwezi kuumaliza hivyo.
anatuambia nini eti Hamisi Yanga hata neno Yanga halina tafasiri ya maana yoyote.
Shukrani sana, usisahau kusubscribe na kulike na kucomment, pia bonyeza alama ya kengele kuwa wa kwanza kupata habari zetu.
Ndio maana huwa mnawekewa kwenye gazeti, mnawekewa ndala.
Asante sana.